Ni Nyanga Sports TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni TV online hii. Leo kulikuwa kuna game ndani ya Maubi, ni ligi kuu ya Zanzibar hii. Kulikuwa kuna game ya kati ya JKU na Chuoni. Nipo na team captain wa JKU, jina lake Mwinjuma. Mwinjuma, unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa ushindi na kucheza salama, kumaliza salama pamoja na wapinzani wetu pale. Haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu kama unavyoona wale walikuwa hawataki kushuka, sisi tunatafuta nafasi ya ubingwa. Kwa maana hiyo mchezo ulikuwa mgumu.
Mwinjuma, tumeona mmepata ushindi wa kishindo wa goli 3, alafu unasema mchezo mgumu.
Ushindi wa goli 3 ni umakini wetu na wale kutokuwa umakini, kwa sababu huu mchezo mpira wa makosa. Wamekosa umakini, wame delay, yani wamefanya makosa, sisi tumewafunga. Lakini mimi na wao walikuwa wanahitaji ushindi kama sisi tulivyokuwa tunahitaji ushindi.
Ukiwa kama kapteni wa timu ya JKU, una mikakati gani au umejipangaje kuichukulisha timu yako ubingwa? Kwa sababu mwaka jana tumeona JKU mliukosa ubingwa huu na mkasikitika sana.
Mwaka jana tumekosa ubingwa kwa sababu tumekosea sehemu ndogo tu tukakosa ubingwa. Pale tulipokosea tumeenda kurekebisha, manake tumerudi tena, alhamdulillah tunaongoza ligi. Mwenyezi Mungu atujalie tutakuwa mabingwa.
Asante sana team captain wa JKU.
Asante nawe pia.
Team captain hapa wa Chuoni FC ambaye jina lake ni Sale. Sale, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo mzuri, tumepata nafasi kipindi cha kwanza na tumecheza vizuri, lakini tulipoingia kipindi cha pili tulidharau mechi. Baada ya kuidharau mechi, matokeo yake ndio yale, wenzetu wamepata goli 3.
Sale, timu yako ya Chuoni ina pointi 30 ambayo imekaa vibaya na mnaweza mkaishusha timu daraja. Mna mikakati gani kwa kama wewe captain kuibakisha timu yako katika ligi kuu?
Mikakati ipo hapa, tumefungwa na mpira. Katika mpira siku zote kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo tumepata la kufungwa, ili ndo riski yetu kwa leo. Acha tukajipange, mechi zipo bado inshallah. Naamini mechi ijayo tutafanyia makosa yote ambayo yametokezea leo, tutakuja kujirekebisha ili tuweze kuondoka na ushindi katika mechi ijayo.
Nilikuona mnamo kipindi cha kwanza ukipambana kulinda timu yako, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuangusha sana. Unakuwa unajisikiaje?
Ndo mpira ndo ilivyo unavyoona. Kama ndo hivyo, mimi nimekuja kuchezea timu na lengo langu ni kuisaidia timu. Mimi sikai kwa kumwangalia mchezaji fulani kwamba anafanya nini. Kila mchezaji anatakiwa ajitathmini kaletwa kwenye timu kwa ajili gani. Lakini wengine nakuwa hawezi kujitathmini, kwa hiyo anakuja anacheza kama vile anakuja day out. Mpira upo hivyo, mpira ni mapambano. Mapambano wanaume wawili ambao mnakutana, kila mmoja anahitaji kuondoka na ushindi. Madhara yake ndio hii, tumedharau mechi, tumeipoteza.
Kila la kheri, shukrani sana. Mungu ajalie mbaki ndani ya ligi kuu, maana kupandisha ligi na kuwa ni kazi ngumu kweli. Karibu sana.
Shukrani na pia.
Ni Nyanga Sports TV, usisahau kusubscribe. Ni mimi mtangazaji wako Chubela 6, kameramani wangu ni Lucho.